Bilmaana wa shuruti, kuipokea hadithi kwa maana na masharti yake. Kupokea hadithi kwa maana ni nini? Yaani wewe umesikia maneno halafu unakwenda kuyaeleza kwa maneno yako mengine, sio yale uliyoyasikia, lakini kwa maana ile ile. Kama kwamba jamaa juzi kaiba, wasema kuna mtu kachukua kitu cha mtu bila ruhusa kaondoka nacho. Unakusudia ndio kaiba hivyo, lakini umetumia maneno mengine sio yale. Tumefahamiana? Fulani kazini na mke wa rafiki yake. Kuna jamaa wamemshtukia watu anatembea na mke wa mtu. Tayari hapo pashakuwa na maneno tofauti, lakini lugha au maana ni ile ile. Haya, tuendelee bwana, tuwaache hao wanataka kutupeleka kwenye riwaya bil maana. Riwayatul hadithi bil maana wa shurutu, mapokezi ya hadithi kwa maana na masharti yake. Tumefahamiana? Hizo ndo adabu tunazosema siku zote. Kuna adabu darasa, adabu nini? Haya, twende. Haya. Lakini wale ni watu wazima, kuambia hawana adabu itakuwa tumekosea. Tusiwaambie. Riwayatul hadithi bil maana, mapokezi ya hadithi kwa maana, wa shurutuhu, na masharti yake. Haya, twende. Ikhtalafa salafu, wametofautiana watangulizi waliotangulia mwanzo kuipokea dini hii kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutoka kwa masahaba ambao ni salaf. Fi riwayat alhadithi bil maana, katika kuipokea hadithi kwa njia ya maana. Fa minhum man manaaha wa minhum man jawazaha, wako waliozuia na wako walioruhusu. Wako waliosema ukipokea hadithi na maneno yawe yale yale, usitie yako. Na kuna wako waliosema kwamba unaweza ukapokea kwa maana, yani unaweza kuwa mshenga. Yani mshenga anatumwa kwenda kunini? Kuposa, lakini maneno ya kusema ni yake yeye, sio yako wewe bwana harusi. Kwa hiyo kumwambia bwana mjomba, wewe utakwenda kuposa, nimemwona mtoto mimi si mchezo, kifaa. Yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa akifika pale aseme mwanangu kamwona mtoto kifaa, yuko hivi, yuko hivi, ndo atasema hivyo mshenga. Akisema hivyo tutakuwa tunatukana watu. Mshenga atakwenda kusema maneno yake, lakini kwa maana ile ile unaoitaka wewe muoaji. Sasa je, turuhusu washenga kwenye fani ya hadithi wakaseme maneno kwa maana ile ile aliyosema Mtume salam, lakini kwa maneno yao, au tusiruhusu? Wako waliosema haifai kabisa, maneno ya Mtume yawe kama Qur'ani ilivyokuja iwe hivyo hivyo, na wako waliosema maneno ya Mtume yanaweza kupokewa yakaelezewa kwa namna yote ile ya kuweza kufahamika. Tumeelewana misimamo miwili ilivyo. Qur'ani huwezi kwenda kuisoma kwa namna unaotaka wewe, lazima uisome kwa namna ile iliyoteremka. Hadithi za Mtume viko vipi? Wengine sema lazima iwe namna ile ile, wakisema hapana, unaweza ukaelezea kwa namna uliofahamu wewe. Famanaaha taifatun, basi wakazuia mtindo huo kundi min ashabi alhadithi, katika watu wa hadithi, wal fiqhi wal usuli, na fiqhi na usuli. Wako kundi la wanazuoni wasema haiwezekani hadithi za Mtume usipokee vile vile kama alivyosema na kama ulivyosikia, usipeleke kitu kingine chochote katika ufafanuzi. Minhum akiwemo Ibn Sirin katika matabiina wakubwa sana, wa Abu Bakar Razi, na Abu Bakar Razi katika wanazuoni wakubwa wakubwa, wamekataa kabisa kupokea kwa njia maana, wametaka lazima iwe neno kwa neno, dogmatic word to word, neno kwa neno. Wa ajaza, na wameruhusu kufanya hivyo jamhuru salafi, walio wengi katika watangulizi, wal khalafi, na waliokuja mwisho, yani hata hao masahaba matabina na wengineo na hao waliokuja mwisho, minal muhaddithina, katika wana hadithi, wa ashabi alfiqhi, na watu wa fiqhi, wal usuli, na fani usul fiqh. Minhum, wakiwemo al-aimmatul arba'atu, wale maimamu wanne mashuhuri, Abu Hanifa, Maliki, Shafi na Ahmad bin Hanbal, ambao madhehebu zao nne ndio mashuhuri za Kisunni. Wao pia wameruhusu kupokea kwa njia nini? Ya maana. Na ndio maana hadithi nyingi za Mtume sallam zimepokewa kwa njia nini? Ya maana, si neno kwa neno. Lakini idha qata'a rawi bi ada'i al-ma'na, kwa sharti ya kwamba mpokezi atakapokuwa na uhakika kwamba kweli kaitekeleza ile maana, kaitimiza ile maana iliyokusudiwa. Kwa mfano sema kuna mtu mmoja akapigwa mawe mpaka kafa. Yeye akaja akasema wamemuua kwa mawe bwana. Kwani ukisema umemuua kwa mawe na kule kapigwa mawe mpaka kafa, maana zimetofautiana wapi? Tumeelewana? La msingi ile maana ifike vile vile. Tulikula siku hiyo bwana mpaka tukashiba. Mweza tulikula siku hiyo mpaka tukakinai. Kukinai na kushiba kuko karibu. Kwa hiyo hajapoteza sana. Au tulikula mpaka tukatosheka, ndo kushiba ndo kutosheka. Katumia neno jengine katika maana ile ile ile. Muhimu maana iwe ile ile.
Hapo ndio penye maneno. Thumma, kisha, inna, hakika, man ajaza, au kwani ukasema anna, hamza kaiweka juu au kaiweka chini? Hakuweka chochote, hakuna hamza humo, ipo chini iko juu. Hiyo ngoja itizame Jafar vizuri, ni alifu hiyo tu imefanya kama kinani au hamza hiyo. Thumma inna au thumma anna, hamna kitu. Mimi nasoma inna kwa kutumia sasa uzoefu wangu. Thumma inna, kisha hakika, man ajaza riwayata, aliyeruhusu mapokezi bil maana, kwa maana, ishtarata laha shurutan, kaishurutishia lakini masharti. Sio upokee bil maana halafu unakwenda unavyotaka tu, kaweka masharti. Wahia, nayo inayofuata, la kwanza, an yakuna rawi aliman bi alfadhi wa maqasidiha, mpokezi awe anayajua matamshi na makusudio ya matamshi, yani maana zake. Iwe mtu ambaye ile lugha anaifahamu vizuri, lugha ya Kiarabu, kwamba akilisema neno hili badala ya hili maana itakuwa ile ile ile. Kama Mswahili bingwa akasema huyu shemegi yangu, yule mwingine akasema huyu mramu wangu. Huyo alosema mramu kajua maana ya mramu ni nini. Inakuja mramu kwa maana ya shemegi pia, lakini awe anajua vizuri kile Kiswahili. Kama akisema huyu balahau, huyu mkazahau, ajue nini maana mkazahau na nini maana ya balahau, sio anajisemea tu. Tumefahamiana? Kwa hivyo ile lugha aijue vizuri, ajue kuelezea, ajue tofauti ya kashata na kisheti. Kuna mtu anapewa kisheti anasema nimepewa kashata. Kuna mtu anapewa kashata anasema nimepewa kisheti. Kisheti na kashata ni vitu viwili tofauti. Sasa asije akatumia neno likawa haliwakilishi ile maana inayokusudiwa. Ikiwa hana uwezo huo, riwaya yake bil maana itakuwa sio. Anaweza akatupotosha wakati wowote. Tumefahamiana? Siku moja nilikwenda sehemu moja ya Tanzania, sihitaji sehemu gani. Basi akasema tumemwona mtu mmoja ana ndevu nyingi hapa. Hapa ana ndevu nyingi. Alafu ananionyesha hapa. Ndevu nyingi hapa. Kama ndevu nyingi ndevu hazikae hapa, hapa zinakaa sharubu, ndevu zinakaa huku. Nasema ndevu nyingi alafu unaweka hapa. Umeona huyu anakaa hajui Kiswahili. Sharubu anaziita ndevu, ndevu anaziita nini? Sharubu, anachanganya mambo. Tumefahamiana? Wako watu hawatofautishi baina ya kung'ata na kutafuna. Yanakaribiana hayo, lakini kung'ata na kutafuna viko vitu tofauti. Umenifahamu? Nyoka hatafuni, nyoka anang'ata. Katika Kiswahili sanifu, nyoka hatafuni, anang'ata. Anayetafuna ni mamba. Lakini sasa waambie watu kung'ata na kutafuna tofauti zake mashaka. Na Mtume sallallahu alikuwa fasaha kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kama hujui Kiarabu kwa ufasaha, bora uhifadhi tu ulivyosikia, lakini ukipokea kwa maana unaweza ukatupotosha, ukatupeleka mahala pengine kabisa, ikawa maana ni tofauti. Sasa kuna machicha, alafu kuna watu wanatumia neno mashudu. Na mashudu kwetu sisi ni dharau pia, kwamba mtu mashudu, maana yake jambo hilo kama haliwezekani kabisa. Mnifahamu? Chicha, mashudu, halafu kuna kule Wasukuma wanaita mashishanga, na jina la mtu hilo mashishanga. Mashishanga ni chicha kwa Kisukuma, lakini nalo ni jina la mtu, inaitwa mashishanga. Sasa utofautishe baina mashudu na machicha. Yanafanana, kuna baadhi ya mashudu yanaweza kutokana na kitu kingine chochote chenye kukamuliwa tu kikatolewa kitu ndani yake. Hata alizeti inakamuliwa yakatoka mashudu ya nini? Ya alizeti. Kwa mashudu ina maana pana kuliko machicha. Sasa katika lugha ya Kiarabu vile vile mpokezi bil maana, anayetaka kupokea kwa maana lazima akenda kwenye maana ajue katumia neno ambalo halijapoteza ile maana ya asili aliyokuwa kaisikia. Ama yule anayehifadhi moja kwa moja yule hana tatizo lolote. Hayo ni masharti. Kwa hivyo awe anajua vizuri taratibu za ile nini, za ile lugha na maana zake maksudi yake. An yakuna khabiran bima yuhilu maaniha, awe ni mwenye habari au mjuzi juu kinachobadilisha maana. Kinachobadilisha maana. Na kama Kiswahili cha bara sema nilimkuta mtoto alafu nilimkuta mvulana. Unaona kama kitu cha kawaida, lakini mvulana na mtoto iko tofauti kidogo katika matumizi ya Kiswahili cha bara. Sasa ajue nikisema mvulana itakuwa na maana gani na nikisema mtoto itakuwa na maana gani. Na hawa kule Pemba ndio kabisa ukisema kuvulana, na baadhi ya sehemu huku za mashamba ukisema kuvulana inaleta maana nyingine tu. Kazi ya kuvulana tu. Maneno mazito kidogo yanakaribiana na matusi haya kuvulana, lakini inaleta maana nyingine kabisa. Kuvulana ni matusi shekhe. Ala, wale wanaogombana washaondoka kule ndio wanaojua Kipemba kabisa. Mkongwe kuvulana.
Avulania wakengwa Manake kutaka kuonesha ujana dume katika yale mambo ya kijitu kizima, katika na taratibu ambazo si za halali, ndio kuvulana. Sasa ala kule hali, kwa hivyo ajue kila mahala na maneno kutumika, asije akalitumia neno hili katika maana nyingine akapoteza. Umejitahidi Albahari kuelewa, mwache Albahari, mtu mzima anajua kuvulana. Ushavulana sana wewe au vipi? Haya bwana, twendeni. Kwa hivyo hizo tunazozungumza katika upande wa lugha na Kiarabu hali kadhalika kina mapana yake na maeneo yake. Waarabu wanazungumza kwa marika, wanazungumza rika hili wanaeleza hivi, rika lile. Kwa hiyo ukikosea kidogo tu unaweza kutoka nje ile maana. Kwa hivyo anatakiwa awe bingwa kwa mambo kama haya. Hadha kulluhu, yote haya fi ghairi almusannafati, la si katika vitabu vilivyotungwa, ni katika ile habari ya mapokeo ya neno kwa neno, mdomo kwa mdomo, katika fasihi simulizi, sio tena kwenye fasihi andishi, kwamba wewe unanukuu kwenye kitabu cha Bukhari halafu baadaye ya kuchukua maneno kama yalivyo unatumia maneno yako. Hiyo sasa itakuwa wrong, kwa sababu yeye keshaandika, lazima usome lile lile lililo andikwa. Hii ilikuwa inafaa wakati ule ulipokuwa ndo kwanza mnapokezana kwa kusema na kusikia, sio wakati wa maandishi. Likisha kuingia kwenye vitabu vilivyotungwa, basi lazima unukuu kama kilivyoandikwa, vinginevyo itakuwa ni mistrust hiyo, uaminiki we. Na wewe unasemaje dokta, katika research unamnukuu mtu, unataja kitabu halafu unatumia maneno yako badala ya maneno ya kile kitabu. Wrong, umekosea. Ukinukuu kitabu lazima utumie maneno yale yale yaliyomo ndani ya kile kitabu. Ndio taaluma. Ama alkutubu almusannafa, ama vitabu vilivyotungwa katika fani ya hadithi, fala yajuzu riwayatu shay'in minha bil maana, haijuzu kupokea chochote katika vitabu hivyo kwa njia ya maana tena. Lazima ukinukuu kwenye kitabu cha Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Daudi, Ahmadi, Ibn Majah, nani na nani na nani na mwingine, Al-Baihaqi na wengineo, lazima unukuu vile vile ilivyoandikwa ndani ya kile kitabu. Wa taghyiru al-alfadhi, na kubadilisha maneno, matamsho allati fiha, yaliyokuwa ndani yake, wa in kana bimaana, hata ikiwa bado maana ni ile ile, usibadilishe. Kama umetajwa mkate wa gole au mkate wa maji, useme mkate wa maji, sio ukasema mkate tu. So ukisema mkate tu unaweza kuwa boflo. Na kuna baadhi ya maeneo hii Afrika Mashariki walioingia kwenye Kiswahili maandazi pia wanaita mikate. Mikate kwetu sisi mkate haukumbi andazi. Ukisema mkate, andazi ni kitu chingine. Mahamri au mahamuri, eh? Komboalawi. Komboalawi si mkate bwana wewe, mbona hivi? Haya, kwa hivyo la jua taghyiru alfadhi bi maana, lianna jawaza riwayati bil maana, kwa sababu kufaa kupokea hadithi kwa njia ya maana, kana lidharurati, ilikuwa kwa ajili ya dharura. Idha ghabat ani rawi kalimatu min alkalimati, likimpotea mpokezi neno katika maneno akulikumbuka, ndio anaweza akatumia neno jingine. Tumefahamiana? Kama vile bokoboko ukashindwa kulikumbuka, akasema tukuta kitu kama mseto hivi, lakini unatengenezwa kwa ngano, kwa sababu anajaribu kutafuta neno gani limempita. Kwa hivyo akaamua sasa kupe tashbih, tuletwe chakula kama mseto hivi, lakini unatengenezwa kwa ngano. Hilo linaitwa bokoboko. Sasa hapo riwaya bil maana, kwa sababu neno limempotea wakati ule bado vitu havijaandikwa. Otherwise bokoboko na mseto ni vitu viwili tofauti, eh? Wale Wahindi wana kitu kinaitwa kichro, nayo ni mseto wao maalum huo. Kichro ni mseto, lakini unapigwa hivi unalainika na nini, una mambo yake. Kichro. Abdullah yuko wapi? Muharram umekwisha, uko karibu? Tukapata kichro kwa mashia kule. Haya. Kwa hivyo itajuzu. Kwa hivyo ama baada tathbiti, ama baada ya kuthibitisha la hadithi fil kutubi, katika vitabu, falaisa hunaka dharuratun, hakuna dharura tena liriwayati ma fiha bil maana, kupokea kilichomo kwa njia nini ya maana, kwa sababu vitabu vimeshaandikwa, lazima unukuu kama lilivyo. Hadha, pamoja na haya niliyosema, wayambaghi, na natakikana lirawi, kwa mpokezi, bil maana, kwa njia ya maana, an yakula, aseme baada riwayatihi alhaditha, baada ya kuipokea hadithi, au kama qala, au kama aliposema, au nahu, au aseme mfano wake, au shibu, au mfano wake, aseme imefanana na hivi, kama hivi kasema, au kama alivyosema. Yani aoneshe kuwa yeye hayakumbuki exactly, hayakumbuki kisawasawa yale maneno, anakumbuka kile kilichokusudiwa. Kitu kama hivi alituambia, aseme namna hiyo ili kuonesha kuwa kaipokea kwa njia nini ya maana, sio kaipokea neno kwa neno. Kipengele cha tano, allahnu fil hadithi wa sababu, kukosea katika hadithi na sababu zake.
Alahnu inakuja kwa kukosea, inakuja kwa kuremba, lakini hapa inakusudiwa zaidi kukosea. Kule kwenye fiqhi alahnu imekatazwa hata kwenye adhana, yaani unaremba mpaka ile adhana tena inageuka honi ya Lailand. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii honi ya Lailand, ile lahni ile wameikataa wanazuoni. Tumefahamiana? Lakini kuna watu wanazipenda kweli hizo, wanazitia mahoni ya Lailand manini mengi katika dhana. Manga mmoja maskini anapita na saruni yake akamwona mtu anaadhini, akamtazama, esh hadha maridh ana nini, anaumwa huyu manga, labda ile sauti inamuuma vile, kumbe anatetea kama jogoo. Zile tunazoziona sisi adhana za kishamba za kizee zile ndo adhana zilizokuwa zimekaa kwenye utaratibu wa sunna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunawadharau, tuna hawa naadhini kishamba, sio kishamba bwana, ile ndio imekaa kwenye mstari wa sunna. Watu watafikiri tunaadhini, hawezi kufikiri bwana, tunatoa mfano mzee. Watafuturu saizi. Kwa upe namna hii bwana. Taimuri bwana umezidi. Haya bwana. Allahnu fil hadithi wa sababu, kuremba au kupotosha katika hadithi na sababu yake. Allahnu fil hadithi ay alkhata'u fil qira'ati, kaitafsiri kufanya makosa katika kuisoma hadithi. Wa abrazu asbabi lahni, na zinazodhihiri zaidi sababu za kufanya makosa katika kusoma hadithi. La kwanza hili, adamu taallumi nahwi wal lugha, kuto kujifunza kanuni za lugha ya Kiarabu na lugha yenyewe. Nahau ni somo muhimu sana kulisoma. Wamezuka watu sasa hivi wanasema nahau na sarfu si lazima, hakuna haja ya kusoma, kwani wakati wa Mtume kulikuwa kuna nahau, wakati wa masahaba kulikuwa kuna nahau, katika khairul quruni hakukuwa na nahau wala sarfu. Kwa hivyo hakuna haja ya kusoma nahau, sarfu wala balagha, hizi fani zote bid'a. Wamezidi. Tumefahamiana? Kwani nahau ni nini? Nahau ni kanuni za kusema lugha ya Kiarabu kwa utaratibu unaotakiwa ili mtu asifanye makosa. Je, Mtume sallam alisema Kiarabu bila kufuata kanuni na utaratibu unaotakiwa? Je, masahaba walisema Kiarabu bila kufuata kanuni na utaratibu uliotakiwa? Je, matabiina walifanya hivyo? Hawakufanya hivyo. Hazikuwa tu zimeandikwa zile kanuni, walikuwa wanazisema kwa sababu ya kuzipokea. Hawa waliokuja wamekuja kuziandika, basi ndivyo ilivyo. Kama uzani wa ushairi, washairi wa kongwe walitongoa tu wakasema hivi, wala hawajui wanapima uzani gani, wamo kwenye midundo yao tu ya nafsi. Baadaye imekuja kugundulika wakisema hivi wametumia uzani huu, wakisema hivi, lakini ule uzani ulikuwepo, haujabainishwa tu. Tumefahamiana? Kwa hivyo nahau ilikuwepo tangu wakati wa Mtume sallam na kabla ya hapo, na sarfu ilikuwepo na balagha ilikuwepo, zilikuwa hazijabainishwa zile kanuni zake, lakini wao wanazitumia, zimo kila siku. Kwani mama zetu wamefundishwa kupika skuli gani ya mapishi? Hawapiki kwa kanuni, hawajui kwamba sufuria hii chumvi inatosha kiasi gani, sufuria ya sukari inatosha kiasi gani. Sasa hivi si watu wanasoma kwa vipimo kwamba sufuria sijui ya chai lita ngapi, utie sukari lita ngapi, utie sukari sijui kipimo gani, gramu ngapi, utie ni si wanasoma sasa. Kwani mama zetu na bibi zetu walisomeshwa wapi? Si walipokea? Kwani vipimo havikuwepo? Vilikuwepo. Sasa hivi vimewekwa kwenye maandishi, vinakwenda kwa masomo. Na nahau ilikuwepo, na sarfu ilikuwepo, na balagha ilikuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haikuwa imeandikwa na imesanifiwa. Sasa baadaye imekuja kuandikwa na kusanifiwa, watu wakafunzwa kwa kanuni. Kwa hivyo la kwanza linalopelekea watu kukosea mpaka katika hadithi za Mtume, adamu taallumi an-nahwi wal lugha, kuto kujifunza nahau na lugha, wanapelekea kukosea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Qur'ani ikatiwa irabu. Walioamua kuitia irabu Qur'ani kwa sababu walijua kuwa kuna wengine hawatajua nahau. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, anaweza akasoma mtu innama yakhsha Allahu min ibadihi alulamaa, astaghfirullah rabbil azim, akaikosea aya kwa sababu hajui nahau, na kwa sababu wa mwanzo anastahili zaidi dhumma na wa mwisho anastahili zaidi fatha, angekwenda hivyo akasahau kama kuna takdim na taakhir ambayo ni fani katika balagha. Kwa hivyo zikatiwa irabu kusaidia kuokoa watu wasiingie kwenye makosa. Kwa hivyo nahau, sarfu na balagha bado ni fani muhimu.
Wakizidharau wanadharaulika wao wanaozidharau. Twende. Faala talibi alhadithi, basi ni wajibu kwa mtafuta hadithi an yataallama min an-nahwi, unaona, ajifunze katika nahwu wa lugha na lugha, ma yaslamu bihi, atakaposalimika kwa sababu ya fani hiyo, min al-lahni, na kupotosha au kukosea, wa tahrif wa tashif, na kupotosha, asije akakosea akapotosha, ajulikane aliyetenda kitendo nani, aliyetendewa kitendo nani, na mambo kama hayo. Faqad rawa al-Khatibu, amepokea al-Khatibu an Hammad bin Salama. Salama pana nukta mbili huko mwisho kwenye kile kihe, lakini mara nyingi unaona kama wanazisahau. Qala, kasema mathalu alladhi yatlubu alhaditha wala ya'rifu an-nahwa mathalu alhimari alayhi mikhlatun la sha'ira fiha. Maneno haya ya mtu mkubwa kabisa, anasema mathalu alladhi, mfano wa yule ambaye yatlubu alhaditha, anazitafuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yaarifu nahwa, na hajui fani ya kanuni za lugha ya Kiarabu, ndio nahwi, grama haijui ya Kiarabu. Basi mathalu alhimari ni kama punda, alaihi mikhlatun, juu yake kuna soji. Soji ni lile kapu kubwa linaloshonwa alafu akavikwa nani? Punda mgongoni. Asili yake ni vitu vitatu, makapu mawili na mkeka mmoja. Asili ya soji ni makapu mawili na mkeka mmoja. Ule mkeka ndio unakaa katikati mgongoni, alafu huku unashonewa kapu na huku unashonewa nini? Kapu. Na lile kapu linakaa kama kibogoyo, lime inamisha mdomo upande huu, huku kunajazwa mizigo na huku kunajazwa mizigo, na katikati limeungwa, unakuwa kama mkeka. Kwa hivyo makapu mawili na mkeka mmoja vinasukwa kwa pamoja, ndio tunapata kitu kinaitwa nini? Soji, eh? Ingawa nalo ni fumbo kidogo Nkongo ili soji, eh? Kwa Ntunge akiwa mashallah kabarikiwa, asema soji lipo. Tuko kwenye Ramadhani tu, basi tukumbushane vizuri, soji lipo. Basi alaihi mikhlatun, juu yake kuna soji, lakini la shaira fiha, hamna ngano ndani yake, hamna kitu. Sisi masoji yamezoea kubeba nini? Nazi, eh? Wewe ulijui soji linabeba nazi, sio ngano kwetu sisi wala.